Mimi nilipokuwa mgonjwa miaka ile, sikwenda shule miaka 7. Nilipopona niende shule, sina hata mtu wa kunipeleka shule. Kuna kijana mmoja kijijini anaitwa Manyanda. Kijana wa hovyo tu wa kijijini kule mlimani. Kijana mmoja, ni watu ambao wa hovyo hovyo kijijini, niko kijijini. Akaniambia, bwana, twende nikakufundisha kuchoma mkaa. Sijawahi hata kuona mkaa wenyewe kwa sababu nimezaliwa kijijini. Sina hela hata shilingi moja. Kijana huyo akaniambia tukaazime shoka la mtu. Tukaenda na yeye mlimani, kwenye mlima juu kabisa mbali. Kuanza ndugu yangu kuangusha mti mkubwa kama nguzo hii labda mara 6 au mara 7 kwa shoka, pap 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 pap. Unapiga vipande vipande, unalala pale. Hapo tumebeba unga, tumebeba dagaa, tumebeba na chumvi, tumebeba na ndoo ya maji. Na moto wenyewe ule kule hatuna kiberiti cha hivi. Si tunajua moto wa kufanya chirr, chirr. Ukifanya hivi mara mbili unatoa moto. Sasa tunapekecha moto pale, tunapika dagaa kesho tena, mwezi mwezi, kuja kuangusha magogo mwezi, kuyakata vipande vipande, kuanza kupanga, unapanga, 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 kuanza kufukia, miezi imepita, kuanza kuchoma. Na sio lazima ufanikiwe, unaweza ukachoma yakawaka yote yakawa majivu. Mimi nimechoma mkaa. Unaweka hivi, sijaona kazi ngumu kama kazi ya kuzima mkaa. Baada ya kuwa sasa mkaa umeweza kuchoma, kule kuuzima. I never seen a hell like that. Tunaweka mkaa mle, mkaa mle. Kijana yule, kijana tu wa kijijini, weka mkaa mle, kuchoma, unaanza kuchoma, unafuka moshi. Kwa hiyo mnalala hapo karibu na mkaa wenu, kwa sababu mkitoka kuna wengine wanakuja kufukua wanaondoka nao. Kuja kumaliza kuchoma mkaa, siku ya kutoa mkaa sijawahi kuona. Unaufungua mkaa, moto unawaka hivi. Unaanza kumwagia mchanga, mara unakanyaga, mara umesweti, unaishiwa maji. Mpaka unaona kizunguzungu. Anasema ukiona kizunguzungu chukua majani. Ndio naelewa maana yake, unachukua majani, unajifunika majani. Kumbe kwa sababu majani yana oxygen. Unakuja pale tena. Baadaye mkaa tunamaliza kuchoma, umepata magunia machache tu 10. Magunia hayo kutoka hapo kwenda mjini pakuzia kilomita 50 mpaka 60. Inabidi kuyabeba kwenye baskeli. Baskeli yenyewe ya ajabu ajabu, inabidi nibebe magunia matatu huku, umebeba gunia. Ndio maana mimi nikipita barabarani nikimwona mchoma mkaa huwa nasimama, nampa lift, kwa sababu mimi ni mchoma mkaa mwenzake. Natafuta hela niende shule nikasome. Sasa kisa kimoja sitakisahau ambacho wanakisema mara nyingi. Tumechoma mkaa ule, umepanga sasa magunia matatu kwenye baskeli, unatoka kule unakwenda kuuza. Sasa hapo kifua wazi, na kikaptula kiko mweusi ti, ili mtu akuone mpaka ucheke aone kuna mtu pale. Ndiyo maana mimi huwa napita nikimwona mtu kwenye tabu yuko anafanya, na sio huyu ni kiongozi ajaye. Ina maana kuna mchoma mkaa mwingine yuko Ruvuma naye anakuja Dar es Salaam, hapa kuna eneo lake. Atakukuta Dar es Salaam na wewe umezaliwa hapa hapa. Mungu anaweka hatima za watu, anakushushia kwenye mazingira magumu sana ili upambane sana, anakujengea roho ya kushinda na kuamini kwamba all things are possible to the one that believes. Mambo yote yanawezekana kwake aaminie. Ni rahisi kumuona mtu na ukasema kesho yake ni butu. Unajuaje? Ukimwona yeyote mvivu, ujue kesho yake ni butu, hata kama mumuombee mpaka mfe. Sasa tumechoma mkaa ule, sasa naendesha. Kumbe ndani umebaki mkaa mmoja ambao haujazimika. Kuna kimkaa kimoja hakijafanya nini? Hakijazimika. Na sasa mzee Gwajima alikuwa na baskeli moja Phoenix. Nimechukua hiyo baskeli na yenyewe kui hijack. Baskeli nimeichukua kwa nguvu, nimetoroka nayo. Nataka kwenda shule. Lakini ananishauri, bwana wewe acha kwenda shule. Wewe miaka 6 huko nyumbani nawaambia nataka kwenda shule. Mungu anapanda kiu ndani yako. Usijadiliane na watu. Timiza kiu iliyopandwa na Mungu ndani yako. Usianze kujadili na watu.
Wao wana maisha yao na wewe una maisha yao. Wao wana wito wao na wewe una wito wao. Wao wana kesho yao na wewe una kesho yao. Usijadili na mtu unapohakikisha kwamba kesho yangu inaelekea huku. Wewe anza kwenda ambako moyo wako unataka kwenda. Ukifa na ufe, ukiishi na utimize ndoto yako kwa jina la Yesu. Ndiyo maana mimi nasema hakuna mtu wa kunishinda. Yaani ukishindana mimi unapoteza muda. Nilikotoka ni pagumu kuliko hapa. Sasa hivi nalima kwenye shamba ambalo limeshalimwa, wala hakuna ugumu wowote. When you make a decision to follow something, do not listen to anybody's opinion. Keep following, whether it is hard or easy or complicated. Keep following, whether nobody supports you. Keep following, whether your enemies laugh at you. Keep following. When you are persuaded you have to do something, do it with all your strength. Unaposhawishika ufanye jambo, wakikucheka endelea, wakikuzomea endelea. Kama hakuna mtu wa kusaidia wewe endelea. Una pesa au unazo, endelea. Iwe kwa mguu au kwa baskeli, endelea. Iwe kwa bodaboda, endelea. Mungu aliyeianza kazi njema ndani yako ataimaliza hata siku ya kuja kwake mwana wa Adamu. Haleluya! Sikiza. Sikiza kidogo. Sasa naendesha baskeli kwenye mteremko. Kumbe si baskeli ikiwa inakimbia kuna upepo unaingia, eh? Kumbe ule mkaa umewaka ndani. Umewaka hivi. Na nahisi kule nyuma kama anasikia joto. Sasa kule kijijini kuna visenta center fulani. Nasikia kama moto unawaka. Nimeteremka, nasikia pale napita kwenye kisenta watu, kuangalia nyuma moto unawaka hivi. Sina hata muda wa kushuka kwenye baskeli. Ni kupiga kona, kuna majaruba yale wanalima mpunga kwenye maji, kwenda kuingia kwenye maji, pwa mkaa na mimi mle ndani naibuka, mkaa umeloana. Mkaa ukiloana hauziki tena. Na nimeuhangaikia miezi. Nawaza nina kaptula, nawaza unaona kama sio 100 ni 150. Kwa magunia matatu kama 450, asema ni ununue. Na mwizi utaupeleka wapi? Anasema mimi najua ni ununue. Amepita na gari, akapaki gari akaniona nimo ndani na niko paka kwenye majaruba, maji yako mpaka shingoni najitafuta hivi. Anasema ni ununue huo mkaa. Na muulize unaupeleka wapi? Anasema usiniulize ni shilingi ngapi? 450. Akanipa 450. Nikakaa hapo pembeni sasa, mkaa umezimwa na maji. Mungu ameandaa mtu wa kukuhurumia mahali. Nasema Mungu ameandaa mtu wa kuhurumia mahali. Nasema Mungu ameandaa mtu wa kuhurumia mahali. Sasa nikauza ule mkaa. Ule mkaa nauuza 450. Nikafuata na mwingine, bahati mwingine nikauza vizuri. Nilipata hela kidogo ambayo naweza kununua mkaa magunia 10. Sikiza nikupe story. Kijijini pale kulikuwa na mtoto wa shangazi anaitwa Makoe. Shangazi alikuwa na loli, yale maloli ya kijijini mabovu bovu yale. Loli lile gia yake mpaka mnaingiza wawili. Halina kioo mbele. Lakini huyo mtoto wa shangazi huwa anachukua mkaa na lile loli bovu bovu anapeleka wilayani. Lakini gari bovu kweli kweli halina breki. Mkiwa mbele anaendesha yeye mwenyewe huyo mtoto wa shangazi. Unavua shati, halina kioo mbele. Sio la kuwasha. Unaingiza kitu kinaitwa handle, alafu unazungusha. Nikaenda kumuomba mtoto wa shangazi, kaka, nakuomba ukiwa unapeleka kuni mjini, yeye alikuwa anapeleka kuni mjini, ninaomba juu ya kuni zako niwe naweka mkaa wangu. Akasema mdogo wangu, hamna neno, hamna neno. Ila tuwe tunakwenda na wewe mlimani, unapakia kwanza kuni mpaka kuni zijae ndio unaweka mkaa wako. Sijawahi kupakia kuni. Wewe huwezi kwa sababu unacho. Ambaye hana anayaweza mambo yote. Unaona watu wanasema mimi siwezi jamani, unacho. Ukiwa huna, do anything ambacho sio dhambi.
Mungu anataka ufanye kitu ili baraka yako itokee hapo. Lakini sasa nikiwa kule kijijini kwenye poli, tumekwenda naye kupakia sasa, tunapakia sasa zile kuni. Lori ni refu juu kabisa. Kwa hiyo mimi naye tunapakia mpaka juu, mabega yanachubuka. Ukimaliza kujaza anakuambia sasa na wewe weka juu kule. Kwa hiyo inabidi uchukue gunia la mkaa uanze kupanda nalo hivi hivi, unafika unaweka. Unapanda nalo hivi unafika unaweka. Na ni kijana na miaka kidogo, uweka magunia 10. Twende. Lakini lile gari lenyewe anaendesha, weka namba 3, anakanyaga clutch mwenyewe. Mnasukuma pacha, inaingia, unaona gari ti. Gari nakumbuka ilikuwa inaitwa jina lake Austin. Austin linaitwa kubwa, lina kichwa cha ajabu ajabu. Tunakwenda mjini. Anafika kule yule kaka akauza yale, anauza yale kuni zake. Na mimi nauza watu, jamani mwenye mkaa, mkaa unauzwa. Tukarudi naye tena. Nimepata hela ya kupakia magunia 20. Nikaenda tena kupigika tena mlimani kule, nikapakia tena 20, tunakwenda naye. Akauza kuni zake. Nikapata hela ya kupakia magunia 40. Nikarudi tena na yeye tena, nikaweka magunia 40. Kumbuka inapotoka kijijini kule kupakia mkaa lazima ipite nyumbani. Tunakokwenda kuuzia ni mbali, katikati ni nyumbani, alafu kule ni polini. Sasa tukapita pale. Shangazi yangu sasa akamuuliza yule kakangu, yale magunia ya mkaa kule ni ya nani? Akasema ni ya huyu, ya kwangu, yani anasema, nataja jina langu. Shangazi anamwambia yule kakangu, nyi wapumbavu kabisa. Wewe ndio lijinga kabisa. Wewe huoni kwamba huyu mtu atatajirika kuliko wewe? Wewe mpumbavu kabisa. Ndio lijinga mwanangu. Na mimi nasikia shangazi huyo. Na mimi nasikia, sio kwamba pembeni shangazi anamwambia wewe ni mjinga kabisa. Wewe pumbavu kabisa. Nisikuone tena. Yule kakaangu anatoka pale, mtoto shangazi ananiambia, bwana mdogo wangu sasa mama amekataa, ila twende tu hivyo hivyo. Tutajua bwana uko mbele. Naelewa eh? Naenda naye na magunia yangu hapo. Nikaenda kuuza. Kurudi nina hela ya kununua magunia 80. Na hela eh? Sasa kaka akaniambia, bwana mamangu noma. Tusipite nyumbani. Tuwe tunapitiza tunakwenda kulala polini. Sasa tumekuja mara ya mwisho, nimeweka magunia 80 huko juu. Lakini sasa magunia yameanza kuwa mengi kuliko kuni za kaka. Unaelewa eh? Magunia yanaanza kuwa mengi kuliko kuni za kaka. Kufika pale nyumbani, bahati mbaya akaona shangazi. Akaniambia, shusha magunia yako. Kumbuka shangazi anakaa hapa na mimi na sisi tunaishi hapa. Shusha. Kaka akaniambia, bwana, tunashusha. Kumbuka hiyo gari sio ya kuwasha. Akaniambia, bwana, jifanye kama unashusha moja alafu shitua tuondoke. Kwa hiyo tukaanza kushusha moja, tunashusha ngazi nashusha pop chini. Alafu nakwambia hey, nawaka ondoka, acha gunia moja. Tukaondoka kwenda kuyauza yale magunia. Nilipoyauza nikamuuliza kaka, hivi kuni huu unauza shilingi ngapi? Akasema, bwana, kuni mimi jumla huwa nauza shilingi 3000. Napoziangalia mimi hela, ninazo hela za kutosha kumlipa 3000 ili abebe magunia yangu peke yangu. Nikamwambia, wewe unataka 3000, mimi ninazo 3000 hizi hapa. Tukienda leo usibebe kuni, beba magunia yangu. Kweli kweli ziko wapi? Hizi hapa. Kwa hiyo inayofuata amebeba lori lote liko na magunia yangu, lakini tusipite kwa shangazi. Haitakiwi kupita kwa shangazi. Tunakwenda na gunia langu. Baadaye sasa na mimi nishakuwa tajiri sasa, namwambia bwana, naweka na watu wa kupakia. Jamani mpakie hapa. Naweka na watu wa kupakia pale. Watu wanapakia, nimeshapakia shilingi moja moja, senti 50. Pakia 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 pakia. Wakimaliza kupakia wanatembea kwa mguu, watajua wenyewe wanaenda wapi. Lori linaanza kwenda lina magunia yangu sasa. Hii hasa na hela. Nikasema naenda shule. Hivyo ndivyo mimi nilivyoanza shule. Nimeenda shule na hela za kwangu. Naenda shule, nasema mimi naenda shule bwana. Lakini nikiwa polini najisikia kwamba maisha yangu sio hapa.
Mimi sio wa hapa, najisikia ndani yangu mimi sio wa hapa, yani sio wa hapa, lakini kuna njia tu imejificha ambapo natakiwa nipenye, lakini mimi sio wa hapa. Na kuna mtu mwingine unajisikia hivyo kwamba maisha ulionayo sio ya kwako, lakini unajiona huna njia ya kupenya. Nataka kusema fanya kazi kwa bidii, utaona utapasua, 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 jangwa litatoa maji. Haleluya! Kutoka kwenye maisha hayo miaka 22 baadaye, toka kwenye maisha hayo miaka 22 baadaye, na kwenda kwenye ile poli na helikopta ya kwangu. Miaka 20 baadaye na kwenda na helikopta ya kwangu. Yule mtoto wa shangazi alishafariki, shangazi alishafariki, kila mtu alishafariki, washakufa wote kijijini hapo, hawapo. Mwache akuonee wivu, siku zake sio nyingi. Unaweza kushambuliwa na wale unaowatumainia wakusaidie wakafanyika ndio adui zako. Wale unaotumaini wakushike mkono wakafanyika ndio adui zako. Kusudi la Mungu juu ya maisha yako liko pale pale. Mungu ana uwezo wa kukausha mito ili wewe upite. Mungu ana uwezo wa kugawa bahari ili wewe upite. Mungu anaweza kugeuza jiwe litoe maji ili wewe upite. Kwa namna yoyote ile, na kuona unapenya kwenda kwenye kusudi la maisha yako.